Hello, mambo vipi? Ni matumaini yangu uko poa kabisa. Basi nikukaribisha katika sehemu ya pili ya simulizi yetu hii, kibao chetu kizuri, hadithi yetu nzuri ya He is the One I Love, ama unaweza ukaita The Only One. Tuangalie imekuwaje huko chumbani, maana watu hawa wawili ni hatari azi. Mimi naitwa Trishi na hii ni Light Simulizi. Karibu. Nilipokuwa nikihisi usingizi mzito sana, ile zero distance iliendelea mwisho, nikajikuta naegemea begani kwa Jerry kwa usingizi mzito sana. Nikamwambia nahisi usingizi sana. Nilimwambia Jerry kwa sauti ya madeko, jamani, hivi mimi natafuta nini jamani? Mimi mke wa mtu eti. Akanambia have some rest baby. Basi nikawa nimejisahau kabisa. Hata hivyo ilikuwa ni midnight. Nilijibwaga kwenye mapaja yake na nikalala zangu pale pale. Nilikuwa hoi, hata sijui ilikuwaje. Jerry naye alikuwa hoi, zile movement za mchana zilituchosha sana. Yaani hata sijui kulikucha saa ngapi. Ila Jerry alikuwa wa kwanza kuniamsha. Akaniambia, Viana, it's time for college. Nikamwambia mimi nimechoka bwana, nataka kulala. Akaniambia ni saa 1 sasa hivi. Wake up then utalala after exam. Ile kauli ya exam ndo ikanitibua ubongo wangu. Nilikurupuka kutoka mapajani kwa Jerry. Nikabaki nashangaa imekuwaje jamani. Nimelala kwa mwanaume tena miguuni kwake. Sio miguuni tu, mapajani kwake. Guys, nikamwambia I'm sorry Jerry. Nilimwambia kwa viaibu vya hapa na pale. Akaniambia sorry for what Viana? Akauliza kwa swali la kichokozi. Nilimtizama tu. Akaniambia get prepared, nikupeleke. Niliitika kutikisa kichwa changu, nikainuka na kufuata mlango. Ile nafungua tu Rispa huyu hapa mlangoni kwake. Hey. Nilipomwona tu kwanza cheko zilinibana. Nilicheka jamani. Kwani ana shida gani huyu? Za asubuhi ziko kwenu. Alinijibu kwa dharau na fyonzo juu. Huyo akarudi chumbani kwake. Nilishindwa kumuelewa huyu msichana, kwani kinamuuma nini? Jerry ni mume wake? Angekuwa mume wake sawa, ningesema, ila hata kama angekuwa mpenzi wake tunamla na hatujali bo. Sasa mtu hata hajatongozwa unaleta majini yako hapa. Ah, kanyie huko. Nilizama chumbani kwangu nikaoga nikajiweka sawa, manukato unyunyu kwa sana. Nikawaka, nikapendeza huyo, nikabeba kipochi changu kidogo na vinotes kidogo. Huyo tayari kwa kwenda zangu chuoni. Nikamgongea Jerry. Anakusubiri kwenye gari. Sauti ya Zarina ilizama kichwani kwangu. Nilimtizama ambaye alikuwa kasimama kwenye ngazi akiniangalia kwa tabasamu pana sana. Habari Zarina. Salama wifi yangu mzuri. Wifi tena? Mbona ghafla? Time will tell. Alijibu na kwenda zake jikoni. Nilicheka kisha nikaaga naenda zangu chuo. Come please, akasema Zarina na kunipatia bunda tenteni tena za kutosha. Akanambia for your little things. Hela zote hizi ni kwa ajili ya little things. Nilimtizama usoni, nikamwambia thank you darling. Akanambia usijali, kuna mengi makubwa yanakuja. Nilimhug then nikaenda zangu kwenye gari. Jerry the handsome man ever alikuwa na piga zake music line sana. Akanifungulia mlango nikaingia ndani. Good morning my V. Alinisalimia. Nilimtizama na kumwachia tabasamu pana sana. Akaniambia sijisikii kudrive, unaweza kunipa lift? Alikuwa ni Nick akiwa official sana, anaenda kazini huyu. Why not bro? Let's go, alisema Jerry. Basi Nick aliingia ndani ya gari hao tukaondoka. Shem, uko poa? Nick akauliza, ila hakunitaja mimi. Nilijifanya sijasikia nikiwa busy na kisimu changu cha Tecno. Shem darling, Viana, I'm talking to you. Aliniita tena. Jamani Nick. Shem tena. I'm your wife Nick. Umesahau? Kila mtu alicheka pale. Mama Nick akirudi utakuwa my wife. Ila kwa sasa yupo kwao na mama yake, na naombea mama yake aendelee kuumwa ili asirudi huku kabisa, alisema Nick. Da, ndo mpende bibi yako kiasi hiko? Nikamuuliza. Akaniambia nampenda, ila kwa kuwa ndo chanzo cha furaha yangu naomba aendelee kuumwa ila asife, alisema Nick. Basi stori zilinoga pale ndani. Tunamdrop nani kwanza? Jerry aliuliza. Mimi nawahi meeting ofisini, alisema Nick. Kwa nini wewe wa kwanza? Kwa sababu nyewe ni watu wa maana sana na mna mengi mno ya kuongea. Ila Nick jamani. Basi tulimpitisha ofisini kwake akashuka. Akasema hakikisheni mnaongea kwa marefu na mapana, alisema Nick. Sisi hao tukaondoka. Exam ni saa ngapi? Cute girl, Jerry aliniuliza. Nikamwambia ni saa 8 mchana. Okay, can we go somewhere and have some talk? Jerry aliuliza. Oh yeah, I'm ready. Nikamwambia niko tayari. Nilimwambia Jerry, alinitizama kwa macho fulani ya nakupenda Viana au basi. Au tukaondoka zetu. Sijui tunakwenda wapi. Yaani hata sielewi. Jerry aliendesha gari hadi sehemu moja hivi kwenye restaurant kubwa ya Kifaransa. Alipaki nje then akaniomba tushuke ili tuongee, tuingie zetu ndani. I feel so good being with him together. Nilitamani hata huo mtihani ungeahirishwa tu nibakie na Jerry. Ila no way. Najua itafika time atasema tu anachotaka kukisema. Tulipokelewa na mdada wa kibongo, very smart and classic woman. Karibuni. Thank you so much, alijibu Jerry. Yule mdada akatupatia menu yao. Yaani nilikuwa natumbua macho tu maana hakuna kitu nilielewa pale kwa ile menu. Vyakula vingi vya French. Nilikuwa sijawahi hata kuviona, ila nilipomtizama Jerry alikuwa familia kabisa na ile menu. Tunaomba hii, alisema Jerry, alionyesha pale kwenye menu. Basi yule mdada akaondoka. Akanambia, how do you feel V? Nikamwambia more than good Jerry. I think wewe ndo binadamu wa kwanza kunipa raha nikikaa na wewe. Akitoka mamangu unafuata wewe. Nilijibu kama shangingi vile. Yeye hapendi kucheka in case jambo likimvutia sana. Utamwona akismile na kuachia kijimwanya chake kidogo. He is so cute jamani Jerry. Kweli mama yake alijua kumwaga uno. Aliachia tabasamu tamu pale akanitizama, akaishika mikono yangu. Then why ulikubali kuwekwa kama chambo for the happiness of others? Huoni kama unaharibu CV yako? Nikamwambia ilinibidi kufanya hivyo because hata mimi sikujua nakuja kuolewa na nani. Ni kama niliuzwa tu na ndugu zangu, but thanks God the man I met in class Kimani anaelewa sana na yuko smart. Chakula kililetwa jamani, sijui ilikuwa ni nini, hata sijai kuona. Nilimwona Jerry akiomba chakula. Ah, this man. Mbuzi kama mimi huwa nakula na kutafuna tu. Hata sijui kama kuna kuomba au nini. Nikishaona chakula mashetani yananipanda kubugia tu. Leo nimejifunza discipline jamani. I say. After all, tulianza kula slowly, kupakiwa kimya sana. Kumbe French food ni tamu hivi jamani, sijui ni vinini nakula, ila yani ni vitamu balaa. Nilikuwa nakula huku nasikilizia utamu kisogoni. And the food was so nice guys. Baada ya chakula tuletewa milkshake tamu hiyo balaa, tukawa tunashushia pale. Akanambia, so how about your man? Nikamwambia who? Akanambia that one of yesterday. Ah, achana naye yule bwana, tushaachana na simtaki tena. Akanambia so you are now single and free? Nikamwambia exactly Jerry, I'm now free. Yani in short sikutaka kabisa kujizibia riziki kwa Jerry. Nimeshampenda, hata sijui kuhusu profile yake, naombea tu awe hajaoa ili nisiwe disappointed. Nilijiambia leo nikirudi nyumbani nitaongea na Zarina anipe full profile ya Jerry ili nimjue zaidi. Tulimaliza kula na nikamwomba Jerry anipeleke chooni ili nikapitie notes za wenzangu, maana kichwani ni sifuri, sielewi A wala B. Mapenzi yamenichanganya mimi jamani. Unaweza kukubali kitu nikikuomba? Jerry aliniuliza. Nikamwambia yeah, just tell me. Akanambia you're so beautiful and attractive girl. In short, you deserve happiness and smart money. A smart man like you Jerry, nilimjibu. Akanambia exactly, alisema.
Tulicheka then tukainuka na kwenda kwenye gari yetu. Ni gari yetu, msishangae jamani. Alinipitisha mpaka chuoni then akaniaga akiwa anakwenda kuangalia miradi yake. Sikutaka kuhoji sana maana mimi sio mpenzi wake. Ila mnajua nini? Au basi tuendelee. Nilikwenda kule chuoni watu wako busy sana. Kama nusu saa tuingie kwenye huo mtihani. Yaani sijasoma chochote. Kichwani kuko empty I say. Nilipanic balaa. Nikamfuata mkaka mmoja hivi alikuwa kiongozi wa kiroho huko kwenye mmoja wa kanisa lao. Basi ni classmate wangu, nikamwomba anielekeze japo kidogo. Hakuwa mchoyo Frank, alinipigisha brush ya maana na uzuri ni kwa mimi ni genius, yani first learner la hatari. Basi mpaka tunaingia kwenye mtihani tayari nishaelewa kila kitu. Tukaingia kwenye pepa ubaya, nilipangwa karibu na Lawrence. Aisee, yule kaka alikuwa ananipiga kijicho cha kichawi bala. Yaani alikuwa ananiangalia vibaya sijapata kuona. Nilimjali basi, nilikuwa busy kuandika zangu. Ni Mwai Jerry. Nilikuwa kwanza kutoka ndani ya chumba cha mtihani. Basi kila mtu mimacho kodo. Kila mtu anikodolea ha. Hata sikujali huyo akaondoka zangu kwa nyumbani kuongea na Zarina, anaambia yule kaka, yani kaka yake yule ameoa au la. Basi nikachukua boda huyo hadi home kwa mume wangu wa mchongo. Zarina alikuwa nje ya garden anachezea laptop yake. Yeye ni designer wa mavazi na accessories. Rispa pia alikuwepo akiwa kashikilia glasi ya maji akimpatia Zarina. Wifi yake, alisema Zarina baada tu ya kuniona. Wifi kama wifi. Nilimjibu ili tu Rispa apasuke. Halo, Rispa alinuna. Aliniangalia jicho baya akaweka kale ka glass chini huyo akaondoka kwa spidi. Wewe Rispa nini? Kuna shida gani kwani? Zarina ikabidi amuulize maana hakumuelewa pia, alikuwa akasirika vibaya mno. Rispa hakugeuka nyuma. Aliendelea na spidi yake akapotelea huko ndani. Huyu ana shida gani kwani? Zarina aliuliza. Ah, hata mimi nashangaa, sijui kawaje huyu binti. Nilisema nikikaa karibu na Zarina. Ah, bora umewahi kuja. Kuna issue nataka tuongee, alisema Zarina. Nikamwambia hata mimi kuna issue nataka tuongee. Akaniambia kwa hiyo utaanza au nianze mimi? Nikamwambia anza tu, hakuna shida. Sasa Maniki anakuja Ijumaa, sijui itakuwaje. Nikamwambia kwa nini itakuwaje? Akaniambia kwa sababu atataka ahakikishe unalala na Niki na mimi nalala nje ya chumba changu. Alisema Zarina akiwa na unyonge sana. Nikamwambia usijali, hili jambo ni dogo sana. Hata usiwaze, kwani mama Niki saa yake ya kulala ni saa ngapi? Akaniambia saa 4 au 3, si unajua ni mzee kidogo. Nikamwambia it's okay, nitaingia chumbani kwa Niki, then yule mama akienda kulala nitatoka na kwenda kwa Jerry. Niliropoka bila kutarajia. Akaniambia utakwenda usiku kwa Jerry? We, kumbe mawazo yangu ni ya ukweli eh? Alisema Zari baada ya mimi kuropoka eti nitakwenda kwa Jerry. Nikamwambia hapana Zari, ni kwamba huwa naenda tunaangalia movie tu. Nikajitetea pale, si mnaelewa? Akaniambia naelewa mpenzi, naelewa. Angalieni sana movie. Tena movie zinanoga sana, maana wote wawili mna akili sana. Yaani hizo movie zitaleta mtoto mwenye akili sana, na mtanipa huyo mtoto yaani nimlee awe wangu. Alisema Zarina jamani. Nilicheka mpaka basi. Lakini Viana, fanya kweli basi, wewe wifi yangu wa kweli, alisema Zarina. Mimi siwezi kuamua kuwa wifi yako, ila Jerry ndo ataamua hilo hapo. Nilimjibu huku nikimtizama kwa yale macho, naomba uongee na Jerry nitongoze please. Ila akili zangu jamani mimi hata sielewi zikoje. Basi nikaona nivunje ukimya nimuulize Zarina maswali yangu yote kuhusu Jerry. Nikamwambia hivi Zari, Jerry hana mke kweli? Ah, ametolea wapi mke kakaangu? Hana hata mpenzi. Yaani hakalii katika mapenzi, ila naona vile yuko close na wewe. Sijui umempata nini? Alisema. Ina maana hata mpenzi hana. Nikaendelea kupeleleza. Viana, najua ushampenda na mimi nakupenda sana wifi yangu. Ila Zarina jamani, unajua Jerry is my step brother, but ni mtu ambaye tunaishi pamoja since tuko wadogo. Yaani si kaka yangu wa kuzaliwa. Yaani mama yake ni mtu wa French na alizaaga tu na baba yetu wakaachana. Baba katika pita pita akapata half caste ambaye ni mama yangu, wakanizaa mimi. Mama yangu ni half caste wa England ila Alishafariki, kwa hiyo baba akaamua kurudi kwa ex wake wa kwanza, Mama Jerry, waendeleze maisha, ndo mpaka sasa wanaishi pamoja. Baba yenu kiboko. Alitaka watu wa Ulaya tu. Nilimtania Zari. Ndio hivyo sasa, hakuwa interested na watu weusi. Kwa hiyo mimi nikalelewa na baba na mama yake Jerry huko Ufaransa mpaka nikawa mdada mkubwa mno. Ndo nikakutana na Nikki kwenye business conference huko New York. Tukapendana, then ndoa hii hapa. Kwa hiyo Zarina umewahi kwenda Ufaransa? Akaniambia sio nimewahi kwenda, huko ndo my home place. Alinijibu. Da, kwa nini ukatoka Ulaya ukaja kuishi huko kwa hawa black mamba wasumbufu? Akaniambia mapenzi tu Viana, nampenda mno Nikki, ila tu mama yake ndo kikwazo cha mapenzi yetu. Yeye Nikki hana hata shida, na naamini mtoto ni baraka, mtu hupewa na Mungu kwa wakati sahihi, ila mama yake kuto kuniita mgumba. Da, niliumia sana kusikia vile, nikaamini mapenzi yana nguvu mno. Basi nikamuuliza kuhusu Jerry na mambo ya mapenzi. Akaniambia Jerry amewahi kuwa na mwanamke raia wa Nigeria, lakini alichomfanya bwana, yani hana hamu. Alifanya nini kijana wangu jamani? Nilijikuta napata huruma endapo kama alifanywa kitu kibaya. Nikanambia yule mwanamke alifanya hadi kakaangu akalazwa hospitali kwa miezi 4 kisa upuuzi wake. Nikamwambia kwani alifanya nini Zarina? Nilikuwa na shauku ya kujua kilitokea nini. Akanambia yani walipanga kila kitu. Walikuwa wanaishi pamoja, wakaamua kufunga ndoa, maandalizi yakafanyika, kila kitu kikapangwa. Watu wakaalikwa ukumbini, ukumbi ukaandaliwa, nguo zikashonwa, vyakula vikanunuliwa. But siku ya ndoa ilitokea tukio kubwa, yani haijawahi kutokea. Ehe, tukio gani hilo Zarina? Unanichanganya ujue. Nilimwambia nikimtaka aseme haraka kilitokea nini mpaka Jerry akalazwa miezi 4. Akaniambia ndo naelekea huko, kuwa mpole na kusimulia hatua kwa hatua, maana hata mimi huwa sipendi kabisa kukumbuka tukio lile. Please talk to me. Nahitaji kujua alipatwa na nini Jerry ili nisije kukosea hata katika maongezi yangu na yeye. Akaniambia yani Viana, ilikuwa hivi. Siku ya ndoa Diana alivaa shela kabisa na wazazi wake walikuja pia na kaka zake. Jerry alivaa suti kali mno kakaangu, tena namkumbuka designer wake wa ile suti alitoa Las Vegas huko. Yaani yule mwanamke ibilisi kabisa, alijua kutuvuruga akili zetu. Yaani waliingia mpaka kanisani na mchungaji akaanza ibada ya ndoa, viapo vikasomwa, wakakubali. Mchungaji akauliza kama kuna mtu ana pingamizi. Walisimama wanaume wawili, mmoja akasema yeye ni mume halali wa Diana, wana vyeti vya ndoa na mpaka picha za harusi yao alikuja nazo. Mwanaume wa pili akasema Diana ni mke wake wa ndoa kwa muda wa miaka 6 na hapo alipo amewatoroka watoto watatu na kuja kuolewa na Jerry. Hakuna mtu aliyeamini kile kitu mpaka wale wanaume walipotoa ushuhuda wa picha na vyeti vya ndoa zao kila mmoja. Ikawaje Zari? Nilikuwa napata maumivu moyoni mwangu. Nilimhurumia sana Jerry, vile ni mwanaume mpole, mtaratibu na asiyependa kuumizwa. Baada ya pale watu waalikwa wakaanza minong'ono na wengi wakaanza kuondoka pale kanisani huku wakitoa maneno machafu. Ile hali ilimchanganya sana Jerry, naye alianza kuhisi maumivu ya kichwa makali sana. Alianguka pale pale na alikuja kuzinduka baada ya wiki moja. Alikuwa na ugonjwa wa stress. Alimpenda sana yule mwanamke, ila ndo alimwangusha sana. Kwa hiyo yule mwanamke yuko wapi? Nilimuuliza ili nijue nisije kujitafutia matatizo bure. Akaniambia alisharudi kwao huko Nigeria, kumbe alikuwa tapeli la kimataifa. Anatafuta watu wenye pesa wanaolewa nao, anawaibia na kwenda kuolewa sehemu nyingine. Kwa hiyo tangu siku Jerry hataki kusikia neno mapenzi. Ni miaka 5 hajawa na mahusiano na mwanamke yote yule, alisema Zari. Da, kweli alifanyiwa kitu kibaya sana. Sorry for him. Nilisema huku machozi yanalenga lenga. Please Viana, kama una hisi kumpenda Jerry, take his heart safe. Hakikisha anakuwa salama, asiumie tena kwenye mahusiano. Kama ikitokea nimekuwa naye, I promise you, nitamlinda na kumpenda kupita maelezo, nilimwambia Zari. Basi bwana, nikauliza kuhusu kazi anayofanya Jerry, akasema ni mwekezaji wa makampuni makubwa mno hapa nchini, lakini huko French ni businessman mkubwa mno na ana utajiri wa kutosha tu.
Na 50% ya utajiri wa alionao Nick amepewa na Jerry. Aisee, mwili wangu ulisisimka sana. Ina maana huwa nina hang out na tajiri mkubwa namna ile. Hadi nikaogopa mimi, mwili wangu yani ulitetemeka sana. But all is well. Kila kitu kipo sawa. Na Jerry is happy now, alisema Zarina. Basi stori zikaendelea pale. Rispa akaja kutuita for drink and bites. Yaani pale nyumbani kuna milo minne. Matajiri bwana, ndio maana vibonge wengi. Yaani asubuhi tunapata breakfast ya nguvu mpaka unashiba unavimbiwa. Haya, kuna mchana lunch ya hatari. Kama ni ugali basi mboga ni 7. Unakula hadi unashindwa kupumua. Haya, jioni sasa tunakula bites. Zimeandaliwa kila aina ya bites. Unachagua tu ule zipi na vinywaji sasa kama vyote. Unachagua tu unywe juice gani au nyagi. Alafu usiku ndo tunapata dina ya nguvu. Hapo mtu yani ukienda kulala unaota unapaa kwa kutumia makalio. Basi bwana, tulikwenda kwa ajili ya kula tukala huku tukipiga stories hapa na pale. Zarina kanambia Jerry anapenda sana black woman. Kwa kuwa ni mweupe mzuri sana. Nataka mwanamke mweusi na aliye natural kabisa. Hapendi mambo mengi. Tulipomaliza kula tukaenda zetu swimming pool. Yani sikutegemea jamani, nikiolewa nitakuwa kwenye maisha namna hii. Asante sana baba mkubwa na komwe lako. Tamaa yako imenipa maisha mazuri sana. Jioni Jerry alirudi akiwa na mifuko mingi sana ya zawadi zangu, na Rispa hakuwa mbaguzi kabisa. Basi Rispa alipoona kaletewa zawadi aisee, alipita mbele yangu kwa maringo na madaha akiwa kashikilia minguo yake, mifuko mitano ya zawadi. Wakati mimi nimepewa mitatu. Basi Rispa akajiona yani ameuteka moyo wa Jerry, yaani hafurukuti juu yake. Kupendwa kwa hiari ni raha sana, sio kufuatafuata kama mkia, alisema Rispa akienda chumbani kwake kuweka zawadi. Nilicheka sana. Huyu binti alijua mimi nafuatafuata Jerry, wakati Jerry ndo hapumui yani asiponiona. Huyu dada siku nikiolewa na Jerry atakunywa chupa akufe. Basi nilifurahi sana kwa zawadi zile. Miaka yote na date na Lawrence, zawadi pekee aliwahi kuniletea ni libani, nilibablish. Nazo alikuwa akiniletea ili akiniamsha saa 8 za usiku kuninyandua tutafune bablish ili midomo isinuke. Mbwa wewe popote pale ulipo. Basi niliweka zawadi zangu na kwa kuwa ilikuwa ni usiku nikarudi sebuleni kwa ajili ya kupata dina. Dakika chache baadaye Nick alirudi kutoka job. Tukasalimiana, tukakaa mezani pale Nick na Zarina. Hapa mimi na Jerry, halafu pale pale pembeni Rispa. Rispa alikuwa ananuna jamani, hadi watu wakashtukia. Rispa, una shida gani wewe? Mbona tangu mchana umenuna hivyo? Umetoka kazi? Zarina alimuuliza kwa ukali, maana haiwezekani mtu anayepika chakula ananuna hivyo. What if akatokea sumu kwenye chakula? Akamwambia hapana dada, niko sawa. Hauko sawa Rispa. Kama umechoka kazi sema, tutafute mtu mwingine. Unanuna bila sababu, kuna shida? Tatizo si useme ili tumalize. Alifoka Zarina, alishachoshwa na tabia za Rispa ambazo hazieleweki. Hapo hapo simu yangu iliita. Kucheki namba ni ya Aisha. Mnamkumbuka Aisha eh? Yule mtoto wa mkubwa. Hello Aisha. Hello Viana, mambo? Nikamwambia poa sana, ananiambia. Akanambia naona ndoa imekukubali hadi umetusahau huku nyumbani. Nikamwambia ya ndoa tamu sana. Nikamwambia niko njiani nakuja kufunga mzigo Kariakoo. Nitafikia kwako. Nikamwambia sawa, karibu sana. Nilimwambia akifika ataniambia nimtumie dereva akamchukue, akakata simu. Basi tulikula tukamaliza, Niki akamwona dereva kwenda kumchukua Aisha. Sisi tukaenda kulala, ila sikwenda chumbani kwangu, ni moja kwa moja chumbani kwa Jerry. Tulikaa na kama kawaida ni Netflix kuangalia movie. Leo tuliangalia movie inaitwa A Quiet Place, yani sehemu tulivu. Halo, ile movie ni balaa sana, hadi naogopa. Mara mlango uligongwa, Jerry akaenda kufungua. Karibu Rispa, alisema Jerry. Nimekuja kuangalia movie, alisema Rispa. Sawa, ingia ndani. Basi akaingia na kiskini tight kimembana hicho. Hatari. Kavaa na ki crop top, kitovu chote nje. Anamtega nani huyu? Mimi nilikuwa nimekaa pembeni mwa kitanda kabisa. Yaani sina confidence ya kujiachia chumbani kwa Jerry. Pale chumbani palikuwa na sofa kubwa tu, ila Rispa akapanda kitandani. Na kwa katikati ya kitanda. Ah, huyu mdada. Nilimtizama yule dada bila kummaliza.
Huu ni ujasiri Pro Max. Mwanamke unajiachia namna hii bila uoga, na ndo mara ya kwanza unakaribishwa. Da, nilimwangalia sana Rispa huyu binti. Kachanganyikiwa au. Jerry alikosa neno kabisa, alikuja na kuja kwenye sofa. Imagine mtu mwenye chumba chake akakosa hata kukaa kitandani kwake. Basi movie iliendelea mpaka kufikia saa 6 usiku. Simu yangu iliita, ni Aisha. Alinitafuta. Akasema kuwa amefika. Jerry alimpigia simu dereva akaenda kumfuata huko kituoni. Mpaka 7 usiku tayari alikuwa ameshaletwa nyumbani. Alipofika tu na sisi tulikuwa getini tukimsubiria. Alipofika tu yani pale getini huko ndani tulimwacha Rispa akiangalia movie. Mimi na Jerry tukatoka nje. Aisha aliposhuka tu kwenye gari akaniambia, nikwambie kitu Viana. Aisha, hapa siondoki kabisa. Yaani hapa ndo nimefika. Ile duka la kule Bagamoyo mama ataliuzaga tu, ila mimi siondoki hapa. Alizungumza maneno hayo bila hata ya kutusalimia. Jerry alikuwa akimtizama sana yule binti asokuwa na hata haya wala asijua vibaya. Karibu sana Aisha, nilimwambia. Shem za saizi. Aisha alimsalimia Jerry akijua ndio yule mwanaume aliyenioa. Salama. Jerry aliitika huku akiwa serious sana. Huwa hapendi mwanamke mwenye mapepe na kutokutulia. Basi Aisha akawa anashangaa shangaa pale bila kumaliza. Anagusa hiki, anagusa kile, yani tafrani. Shem, utanipa gari moja sawa? Viana utanisaidia kunifundisha kuendesha eti. Alikuwa akiongea huku akigusagusa gari za pale ndani. Huku na kule yani. Yani ilikuwa ni tafrani. Huyo akaifuata sebule na kuingia ndani. Hata hajaambiwa karibu ndani. Aliingia na kuanza kugusagusa vitu. Unajua kule kijijini wanaishi maisha magumu mno. Kwa hiyo kitendo cha yeye kuona ule utajiri wa pale ndani, akachanganyikiwa kabisa. Jamani baba, hivi hana akili aisee? Kwa nini amfaidishe mtu baki badala ya mtoto wake? Yaani baba ni mwenda wazimu wa kumuozesha mtoto wa kaka yake kwenye utajiri mkubwa namna hii, wakati mimi mwanae nauza maronya ronya pale dukani. Aisee, nikipewa andazi na baba nachukua andazi, alisema Aisha huku akigusagusa mapambo ya pale ndani. Basi aliporidhika aliulizia chakula, nikaenda jikoni kumpashia. Ni saa 8 usiku huyo. Nikaweka chakula kwenye poti, nikamwambia ale, akimaliza aje chumbani tulale. Nikamwacha chumbani kwangu. Aisha, unaambiwa Aisha alitafuna kile chakula chote. Yaani chote. Haikubaki kitu. Hotipoti lilikuwa limejaa, ila alivyokaa tu pale mezani alifuta kila kitu aisee. Basi akaja chumbani niliko akaingia na kuanza kukagua vitu, mara afungua madroa, mara anashika hiki, mara anashika kile. Aisha ilikuwa ni tafrani kabisa. Aisha, tulia na ulale, ni usiku sana. Mbona unalala na mimi na umemwacha mume wako peke yake? Nikamwambia nalala nawe kwa sababu wewe ni mgeni na siwezi kukuacha peke yako. Nilimjibu na kujifunika zangu nikalala. Ila nikakumbuka nilimwacha Rispa chumbani kwa Jerry. We, nilikimbia mbio. Basi kesho yake tulianza kunywa chai, lakini Zarina na mumewe walikuwa hawajaja. Basi naona Rispa na Aisha wanaangaliana huku wakikonyezana, sikujali hilo, ila nilimwona Jerry akiwa hayuko comfortable kabisa. Basi muda mchache Zarina na mumewe walikuja. Ah, kumbe kuna wanaume wawili humu ndani. Aliropoka Aisha ni kama alichanganyikiwa baada ya kumwona Niki. Dada, kwa nini? Mbona uko faster hivyo? Kwani hakuna wanaume? Maana naona yani unaropoka ropoka tu. Zarina alivunja ukimya baada ya kuona huyu Aisha haachi shobo kwa mume wake. Utajiju hapa nimekuja kwa mdogo wangu Viana, sio kwako. Alijibu Aisha kwa jeuri na kiburi sana. Sijui anaringia nini huyu binti. Sawa, upo kwa Viana, but jiheshimu na upunguze shobo, alisema Zarina, lakini Aisha hakujibu. Aisha, stop it. We vipi? Naomba ule ushibe na uondoke uende kwenye mambo yako yaliyokuleta. Alafu urudi kwenu, nilimwambia bila uoga. Nirudi nyumbani? Mimi sirudi, hapa ndo nimefika, alijibu Aisha kwa kujiamini sana. Ile hali ilipelekea Jerry kukasirika sana. Hata ukiona sura yake inajieleza tu kuwa amechukia sana. Jerry, uko sawa? Rispa alionyesha kujali. Jerry alimwangalia tu bila kumjibu. Unakwenda job? Jerry alimuuliza Niki. Naenda kaka. Okay, let's go, alisema Jerry huku akininua tuondoke. Niki pia alimuinua Zarina, hao tukaondoka nje na kuingia kwenye gari, hao tukaondoka. Tuliwacha wale wachawi wawili nyumbani, yani Rispa na Aisha. Tulikwenda hadi restaurant tukaagiza staff ya maana sana, tukaanza kula huku tukipiga story.
Samahani sana jamani kwa kilichotokea. Sikutarajia kama dada hana heshima namna ile. Nikajitetea. Nikamwambia usijali, sio makosa yako, alisema Nick. Basi akasema kwa mama yake yuko njiani anakuja, kwa hiyo anaomba kama tulivyokubaliana itakuwa ni ndoa ya kupretend tu. Lakini hapo hapo Jerry aliamua kumwaga mchele. Akasema it's okay, naomba kusema kitu kimoja kikubwa sana hapa. Since day one na meet huyu girl alinivutia sana. As you know kwamba sina good history ya mapenzi. Yaani mimi na mapenzi ni maadui makubwa. But at least I feel like I'm healed, kwa maana moyo wangu uko ready kupenda tena, alisema Jerry. Una maana gani kaka? Niki alimuuliza. Maana yake naijua, alidakia Zarina. Can you tell us? Niki akamuuliza. Basi Zarina akanigeukia na kunitizama. Akasema Jerry is in deep love with you. Namjua kakaangu ni mwepesi wa kusema maneno hayo kwa mwanamke. Ukiona hivyo ujue kabisa ame fall in deep love. Please. Najua utakubali na hautokataa ombi lake. Yes, Zarina is right. I'm in deep love with you, Viana. And if you never mind, allow me to be your lovely husband. Jamani. Jericho alishika mikono yangu na kuikiss. Jamani, nilitetemeka kama generator. Vile nilikuwa siamini kama mimi kama kweli dream sometimes comes true. Akanambia I love you so much V. And I promise nitakuwa the best husband ever and good father to our kids, alisema Jerry. Jamani, nawezaje kukataa? Jerry, you are such a beautiful soul I ever met. We ni mtu na nusu, na kama nikikukataa basi ujue I'm not mentally healthy. Niliongea maneno kuntu yaliyovuruga moyo wa Jerry. Alinivutia kwake na kunipatia zawadi ya kiss kubwa mno. Jamani, Niki na Zarina walifurahi sana. Tukapiga cheers ya nguvu. That moment ilikuwa hot sana. Yaani nilijikuta nahama ulimwengu wetu. Nahamia ulimwengu fulani hivi huko Ufaransa. Basi hapo hapo simu ya Niki iliita. Oh, mama amefika, alisema Niki. Na kweli alipoona simu ya mama yake alisema kuwa tuko nyumbani na anataka kuonana naye. Basi tulimaliza kula kama kawaida, mimi na Niki tukaongozana hadi nyumbani kwake. Then Zarina na Jerry wakabakia na kuahidi wangerudi. Tulipofika tu yule mama alitukia vizuri sana. Akasema yule mgumba alishaondoka. Akasema hapana, anasubiri talaka yake ili akiondoka asirudi tena hapa, alisema Niki. Safi sana kijana wangu, wewe una akili sana sana. Mwanangu vipi? Hakuna dalili za uchachu uchachu kutapika nini? Mama Niki aliuliza. Hakuna mama, maana ndoa yetu haina hata wiki 3. Nilimjibu kwa kumshangaa huyu mama. Ni aje huyu? Basi baadaye Zarina na Jerry walirudi, lakini Jerry alisema amekuja kuchukua vitu vyake na atakwenda kulala lodge mpaka pale tutakapokamilisha kila kitu, kwa maana hawezi kukaa na mama Mswahili kiasi vile. Niki aligoma kabisa Jerry kwenda lodge wakati pale pana vyumba vingine zinalala tu mbu. Basi ikabidi Niki aelewe tu. Tulipata dina huku Zarina akiwa chumba cha wageni. Baada ya pale mimi na Niki tuliingia chumbani. Haikuwa kulala, ila tulikaa kwenye sofa tukipiga story tu. Huku Jerry alikwenda chumbani kwake. Basi saa 5 usiku ambako kila mtu alikuwa amelala, nilitoka na kumuita Zarina. Akaenda kwa mume wake, mimi huyo nikakipeleka kwa Jerry. Jamani, Jerry alikuwa macho akinisubiri. Akanambia afadhali umekuja Viana. Unajua Rispa alilia sana kuja akae chumbani kwangu, lakini niligoma kabisa. Sasa huyu Rispa naona ananizoea vibaya, dawa yake inachemka. Nilisema huku Jerry akinivuta na kuniweka kifuani kwake. Nilishamzoea na sioni shida kulala naye. Mtaniona muhuni, shauri yenu, mtajejo. Basi tulilala ile usiku ulikuwa mrefu sana. Jerry mwenyewe ana miaka 4 sio 5 tangu asubuhi rungu kwa yule Mnigeria. We, kwani palikalika wala hapakulalika. Sasa nilishtukia tu, mbona kama naguswagusa kwenye maeneo hatarishi. We Jerry, mikono laini safi yenye kuvutia ikaanza kuzungazunga kwenye mduara wa kiuno changu. Jerry alifanya mautundu yake mwisho, tukajikuta hakuna mwenye nguo hata mmoja. Ila Jerry jamani, kabarikiwa aise. Yaani nilisimama aise.
Yaani ilikuwa ngumu kama jiwe kuonyesha ni kiasi gani huyu mwanaume ana ugwadu wa miaka 4 5 huko. Sikuwa muoga, maana mimi sio bikra bwana. Nishanyanduliwa huko na Lawrence mbwa yule. Kwa hiyo mautundu nilikuwa nayafahamu vizuri sana. We, nilimpa Jerry vitu vya moto moto, alichanganyikiwa. Yaani alikuwa akihema kama anataka kukata roho hivi. Tulifanya yetu kwa muda mrefu sana mpaka tukaridhika, then tukalala zetu. Basi tangu siku hiyo ikawa ndo mchezo wetu. Siku moja nilitapika sana sana, kwenda kupima nikajikuta nina mimba. We, nilipomwambia Jerry alifurahi kupita kiasi. Tukaongea na Niki, tukapanga plan tutengeneze tukio litakalofanya Niki anifukuze ili mama yake amtafutie mwanamke mwingine. Basi tulitafuta kijana usiku hiyo, tukamuonga pesa na tukampanga. Ilikuwa weekend. Rispa na Aisha tuliwatuma huko mjini, tukamuingiza ndani yule kijana, akavua nguo akabakia na boxer, then na mimi nikaa na night dress. Tukajilaza kwenye sofa na Mama Niki hakuwepo, ila alikuwa ndo anarudi. Si akatukuta sebuleni tumelaliana, yani kama tumetoka kudinyana vile. We, yule mama alinizibua mikofi, alinifukuza kama mbwa. Baadaye akakaa kikao na mwanae kuwa amtafutie mwanamke mwingine. Niki alikataa, akasema mkewe Zarina ana ujauzito na hawezi kumwacha, maana alichokuwa anakitafuta ni wajukuu. Yule mama alifurahi balaa, asijue ni mpango wetu. Unajua tulipanga nini? Tulipanga Zarina adanganye ana mimba, alafu anunue mimba fake zile za kuvaa. Then mimi na Jerry huko tuliko tutalea mimba na mtoto akizaliwa tutawapatia Zarina na Niki. Then imeisha hiyo. Yani ilikuwa ni bonge la, yani bonge moja la idea. Basi Jerry alimwagiza dereva wake kule kijijini kwetu, akamchukua mangu, wakaja hao, tukakwea pipa kwenda French, yani Ufaransa huko. Alikuwa makazi ya Jerry. Matokeo ya chuo alitoka bwana, na nilikuwa na GPA ya 3.5. Nilifaulu vizuri sana na nilisomea mambo ya BBA, yani Bachelor of Business Administration. Yani kwa urahisi ni mambo ya biashara. Huku nyuma Mama Niki alimtimua Aisha kama mwizi. Vile mimi kashanitimua, Aisha hakuna nafasi tena. Alafu Rispa naye alitimuliwa kama jambazi, maana alikuwa shushushu. Akaanza kuleta ujinga kama yuko kwa baba yake, kumbe ni house girl tu. Basi huku Ufaransa tuliishi vizuri sana. Mimi na Jerry hatukuambia wazazi wake kama tuko Ufaransa. Mimba ilipofika miezi 9, Zarina na Niki walikuja Ufaransa kwa kisingizio kuwa Zarina anataka kuonana na mama yake. Walipokuja tu kama siku 3 mbele, nilijifungua toto la kiume na Niki akaliita Nixon, yani akampa mtoto jina lake. Basi wakarudi Tanzania wakiwa na mtoto. Unaambia mama Niki halali peke yake, ni yeye na mjukuu wake. Mimi na Jerry tukafunga ndoa yetu nzuri kabisa, na mpaka sasa tuna watoto wawili wa kike, Jack na Jane. Wazuri hawa hatari. Tunaishi na mamangu kipenzi na hana shida yoyote. Jerry amenipa miradi mingi ambayo naendesha. Mimi yani nilishasahau kuhusu mambo ya Tanzania na sitaki kurudi huko milele zote. Asante sana baba mkubwa na komwe lako kwa kunipa mume. Wakati mwingine tunatakiwa kukubali kuonewa ili tupate stahiki zetu zilizo bora kabisa. Jamani, huu ndio mwisho wa simulizi yetu hii ya The Only One. Najua umeipenda na mengi umejifunza, lakini niseme asante sana kwa kuwa nami, kwa uvumilivu wako, kunivumilia. Jamani, kama kuna mahali ambapo nimezingua naombeni mnisamehe sana. Lakini niseme tu na thamini sana, natambua mchango wenu kwa kunisupport mimi binti mdogo kabisa. Nasema asanteni sana, mbarikiwe, Mwenyezi Mungu azidi kuwazidishia pale ambapo mnatoa kwa ajili ya bando lenu kusikiliza simulizi zangu hizi kwa ajili ya mafunzo, burudani, lakini pia kuelimika. Asanteni sana, mbarikiwe. Tukutane kesho katika simulizi nyingine, lakini pia simulizi ya Love of My Life tutaendelea nayo. Asante sana, tukutane hapo kesho. Mimi naitwa Trish na hii ni Light Simulizi.